Siku ya 15 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kumshinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika tafakari yetu siku ya leo, ambapo Bwana ana ujumbe kwa ajili yetu. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema neno upanga. Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaweza kujifunza Biblia kwa namna yoyote ambayo ungejifunza kitengo cha sayansi, lakini uzuri wake ambao ni udhihirisho wa nguvu za Mungu ni kwamba Biblia ina nguvu ya kuokoa. Biblia ina nguvu ya kutupatia mianzo mipya. Biblia inatupatia fundisho ambalo tunaishi pamoja nalo. Ikiwa utendaji wa neno hautawekwa maishani, ikiwa utasoma tu Biblia pasipo kutenda kile ambacho Biblia inaeleza, ndipo upanga wa Roho utakuwa umeshindwa kujeruhi moyo wa asili. Katika uandishi wa Biblia, Biblia imefunikwa na ushairi usiokuwa dhahiri. Ikiwa utasoma tu kwa muhemko na hali ya juu juu, bila shaka hutapata kile ambacho Mungu alikusudia uweze kukipata. Waandishi wa Biblia walivuviwa na Bwana. Ili uweze kuelewa kilichoandikwa humo, ni lazima pia Bwana akuvuvie. Biblia imejaa matumaini. Biblia ina kila kitu ambacho tunakihitaji. Habari njema ya wokovu imewasilishwa kwa namna bora kwa kila aisomaye. Lakini msikilizaji, vitu vyote hivi vya asili vilivyo vya ajabu havina maana kama havihami kutoka katika fikra zetu hadi mioyoni mwetu hadi kwenye matendo yetu. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Kusoma tu bila kuamini, na kama tukiamini bila kutenda haitakuwa na maana. Kushikilia ahadi zilizopo katika neno kuna kuwezesha kuweka katika utendaji kile kilichoandikwa. Biblia imejaa ahadi tele. Siku ya leo Bwana anatukumbusha kuamini katika ahadi hizo, kutembea katika ahadi hizo. Wakati mwingine, msikilizaji, mchakato huu unaweza kuwa mchungu, lakini huwa na uhakika kwamba ni kwa faida yako na itakuongoza katika kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kutia moyo, amini maandiko matakatifu, amini katika kile ambacho Biblia imeandika, amini katika ahadi ambazo Bwana amezitoa kupitia neno lake. Amesema bisheni atafungua, ni ahadi, atakufungulia. Amesema wewe, amekuandika katika kiganja cha mkono wake, ni hakika. Mwite, yeye ni Baba asikiaye. Anasema niite nami nitasikia. Amini katika neno lake, tenda neno lake, na Bwana atatenda mema katika maisha yako. Baba mwema, asante kwa sababu hukutuficha mapenzi yako, umejifunua kupitia maandiko matakatifu. Tusaidie tuweze kuyaishi, tusaidie tuweze kuyaamini, tusaidie ahadi zote ambazo umeziahidi kwenye neno lako tukazifanye kuwa za kwetu, na Bwana tukaishi tukizitegemea na kulitegemea neno lako na kuamini katika maongozi yako. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu utatenda, kwani tumeomba kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito wa